Ifuatayo ni makala ya wanamichezo wanaoingiza fedha nyingi zaidi duniani kutokana na mishahara yao pamoja na mikataba ya matangazo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jarida la Forbes mwaka 2019. Ripoti hii inajumuisha mishahara, fedha za tuzo na mikataba ya matangazo kutoka kwa makampuni mbalimbali kuanzia Juni 2018 hadi Juni 2019. Namba 10, Kevin Durant. Huyu ni mcheza kikapu wa timu ya Brooklyn Nets inayoshiriki ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA, akitokea Golden State Warriors. Anaingia kwenye orodha ya wachezaji wanaolipwa fedha nyingi zaidi duniani akiingiza mkwanja wa dola za Kimarekani milioni 65.4 sawa na shilingi bilioni 149.8 fedha za Kitanzania. Namba 9, Stephen Curry. Wardell Stephen Curry 2, mchezaji wa mpira wa kikapu anayechezea Golden State Warriors inayoshiriki ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA. Naye anaingia kwenye orodha hii akiwa anaingiza dola za Kimarekani milioni 79.8 sawa na shilingi bilioni 182.8 za Kitanzania. Mbali na mshahara wake, Curry pia ana hisa katika kampuni ya kutengeneza viatu vya Under Armour, huku pia akiwa na mikataba na kampuni za Nike, Steiner Sports, Memorabilia inayotengeneza jezi na mipira na kampuni ya utengenezaji wa simu za mkononi za Palm chini ya TCL Corporation. Namba 8 ni LeBron James ambaye kwa kirefu anaitwa LeBron Raymond James, ambaye ni mchezaji wa mpira wa kikapu anayechezea Los Angeles Lakers inayoshiriki ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA. Anaingiza dola za Kimarekani milioni 89 kwa mwaka sawa na shilingi bilioni 203.8, na amekuwa akisaidia watu zaidi ya 1000 kwenye sekta ya elimu, lakini vile vile afya, mavazi pamoja na chakula nchini Marekani. Namba 7 anashika Aaron Rodgers ambaye ni mchezaji wa soka la Marekani akichezea Seattle Seahawks inayoshiriki ligi kuu ya National Football League NFL. Anaingia kwenye orodha hii ambapo anaingiza dola milioni 89.3 sawa na bilioni 205. Mbali na mshahara wake, Rodgers pia alikuwa mmiliki mwenza wa mgahawa mkubwa wa Milwaukee Restaurant. Baada ya mgahawa huo kufungwa, alihamisha majeshi kwenye umiliki wa timu ya Milwaukee Bucks. Namba 6 ni Russell Carrington Wilson ambaye ni mchezaji wa soka la Marekani akichezea Seattle Seahawks inayoshiriki ligi kuu ya National Football League NFL, ambaye anaingiza dola milioni 89.5. April 16 mwaka 2019 alisaini mkataba mrefu na timu ya Seahawks mpaka mwaka 2023 na kufanya kuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi zaidi katika mchezo huo. Na hii ni top 5 ambayo namba 5 anashika Roger Federer. Huyu ni mcheza tennis wa kimataifa kutoka nchini Uswizi mwenye umri wa miaka 38 akiwa ameshinda makombe 20 ya Grand Slam. Naye anaingia kwenye orodha hii akiwa anaingiza kiasi cha dola 93.4 sawa na shilingi bilioni 214. Mbali na mshahara wake na fedha anazopata kutokana na tuzo mbalimbali, pia ana mikataba ya nguvu na kampuni ya Unique ya Japan, kampuni ya Mercedes-Benz, National Sales, Credit Suisse, Rolex, Lindt, Sunrise na Jura Electroparate. Namba 4, Canelo Alvarez ambaye ni mwanamasumbwi mahiri kutoka nchini Mexico, Santos Saul Alvarez Barragan almaarufu kama Canelo Alvarez mwenye umri wa miaka 29. Anaingia kwenye orodha hii akiwa anaingiza kiasi cha dola milioni 94 kwa mwaka sawa na bilioni 215.3. Canelo Alvarez kwa sasa anashikilia mikanda mitatu ya dunia katika mchezo wa masumbwi WBA Super Middleweight, IBF Middleweight na WBC. Mbali na kusimama ulingoni, pia Canelo ni promota wa masumbwi akiwa anamiliki kampuni ya Canelo Promotions iliyoanzishwa mwaka 2010. Top 3, namba 3 anashika Neymar ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Paris Saint-Germain PSG ya Ufaransa na mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil. Neymar da Silva Santos Jr au maarufu kama Neymar mwenye umri wa miaka 27 anashika nafasi ya tatu akiwa anaingiza kiasi cha dola milioni 105 sawa na shilingi bilioni 240.5. Mbali na mshahara wake, vyanzo vingine vya mkwanja wake ni mikataba minono aliyoingia na makampuni ya Nike, Panasonic, Volkswagen, Unilever na Santander. Namba 2 inashikwa na mcheza soka mahiri duniani anayechezea klabu ya Juventus ya Italia na timu ya taifa ya Ureno, si mwingine bali ni Ronaldo, ambaye awali alikuwa akichezea Real Madrid ya Hispania. Anashika nafasi ya pili kwa kuingiza dola za Kimarekani milioni 109 sawa na shilingi bilioni 249.7. Mbali na mshahara na marupurupu mengine anayopata, pia anaingiza fedha nyingi akiwa balozi wa makampuni ya Electronic Arts, Herbalife pamoja na Nike. Anayetufungia dimba kwa kushika nafasi ya kwanza ya wanamichezo wanaoingiza fedha nyingi zaidi duniani ni msukuma kabumbu wa klabu ya Barcelona ya Hispania, Lionel Andres Messi mwenye umri wa miaka 32, ambaye pia anaichezea timu ya taifa ya Argentina, akitajwa kuwa ndiye mchezaji bora zaidi wa soka kuwahi kutokea duniani. Ndiye anayeshikilia usukani kwa sasa toka mwaka 2018 mpaka mwaka 2019. Yani hapa nazungumzia jarada la Forbes ambalo limeweza kucalculate hesabu hizo za mwaka. Anaingiza dola za Kimarekani milioni 127 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 209.9. Mbali na mshahara wake na marupurupu mengine, pia anaingiza mkwanja mrefu kutokana na mikataba ya makampuni Gatorade, Adidas, Huawei, Lay's, Mastercard pamoja na Pepsi. Kufikia hapo kwenye Global Entertainment sina cha ziada. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Kama bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited, sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.